Umejaa neema na rehema Bwana, na kuabudu Bwana. Bwana umejaa neema, umejaa neema na rehema Bwana, na kuabudu
Bwana. Umejaa neema, umejaa neema na rehema Bwana, na kuabudu Bwana. Hakika ni wewe Mungu uliyejaa neema Jehova. Ninalibariki jina lako na kulitukuza Kristo Yesu. Tunasema asante kwa wema wako, fadhili zako, upendo wako Mungu. Hatimaye Bwana ni Jumapili ya pili ya mwaka mpya huu 2021 Jehova. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Ni nani aliye kama wewe Mungu wa miungu? Bwana Yesu, angalia wakati huu Mungu tunapokwenda kujifunza neno lako Jehova. Baba ukaweze kuwa nasi Mungu. Baba ukaweze kutufundisha Jehova. Roho wako Mtakatifu Mungu akaweze kuwa mwalimu mkuu Jehova, akitufundisha na kutuelimisha Mungu. Lihimidiwe jina lako litukuzwe, kwa kuwa Bwana utaenda kufanya sawa sana mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakwenda kuvunja, kuharibu, kusambaratisha kila nguvu za kipepo, nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina ambazo zitakazotumwa kwa namna moja ama nyingine Jehova, ili lile somo ambalo ulilotukusudia Bwana tusiweze kulielewa. Ninakwenda kuvunja, kuharibu, kusambaratisha roho hizo za kipepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, nikishukuru na kusema asante, amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Inua mkono wako mmoja juu, mwingine weka kwenye moyo, alafu fatiza maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ni wakati wako sasa wa kusema na mimi. Sema na moyo wangu, sema na mawazo yangu, sema na fikra zangu, ili lile neno ambalo ulilolikusudia likaweze kukaa ndani ya moyo wangu na kufanya kitu katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi shika karatasi, daftari yako na peni, twende tukajifunze neno la Mungu. Shika karatasi na peni, twende tukajifunze neno la Mungu. Na kusubiri wewe ambaye hauna peni, hauna karatasi au daftari au Biblia. Alafu ningependa kuona watoto wanatulia. Watoto, naomba mtulie. Ni muda wa Mungu sasa kusikia neno la Mungu. Yule ambaye hana peni, peni hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kujifunza somo lenye kichwa cha somo kinachosema, ili somo nilishawahi kulifundishaga siku za nyuma, lakini ni kusudi la Mungu kwa mwaka huu wa 2021 kuweza kujifunza tena. Huu ni mwaka mpya wa 2021 ambao tunatakiwa yale makosa ambayo tuliyoyafanya Miaka iliyopita tusiweze kuyarudia tena. Amina. Ni kwa nini nasisitiza sana tuweze kuja na daftari na Biblia na peni, ili na sisi tuweze kuwa walimu wa baadaye kwa wanafunzi wengine. Lakini pale ambapo wewe huchukui kihifadhio, kumbukumbu, utawezaje kumfundisha mwanafunzi ambaye hafahamu? Jenga tabia ya kuja na vitu hivyo. Tutakwenda kujifunza somo linalosema matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi. Matokeo ya nini? Matokeo ya nini? Ndiyo, matokeo ya dhambi. Mungu katupa nafasi tena ya kuweza kuingia mwaka mwingine. Katika nafasi hiyo aliyotupatia tusiweze kuichezea tena, wala tusiweze kufanya yale mambo ambayo tuliyoyafanya hapo awali. Kwa sababu unapofanya dhambi ipo matokeo yake, yapo matokeo yake, hata kama kwa sasa huwezi ona, ila baadaye yataonekana. Matokeo ya dhambi. Matokeo ni nini? Nani anaweza kutuambia nini maana ya matokeo? Nini maana ya matokeo? Matokeo ni nini? Mwanafunzi anaposoma shule, haijalishi anasoma chekechea, haijalishi anasoma vidudu, haijalishi anasoma primary, secondary, chuo, vyovyote vile. Lakini mwanafunzi anaposoma shule, matarajio yake aweze kuona anakwenda mbele, anasonga mbele, na hawezi kusonga mbele bila kupewa mitihani. Ile mitihani anayopewa na wakufunzi wake ndiyo yanayoweza kusababisha aweze kupata matokeo. Sasa matokeo hayo haijalishi ni matokeo hasi au ni matokeo chanya. Wanafunzi wengi wanataka waweze kuona matokeo yao ni chanya na wala si hasi. Ninaposema hasi namaanisha kufeli au kushindwa. Ninaposema chanya namaanisha ni kufanya vizuri au kuweza kufikia lile kusudi ambalo huyo mwanafunzi alilolitarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutakwenda kujifunza juu ya matokeo ya dhambi. Nikauliza, matokeo ni nini? Matokeo ni kitu au mambo yanayodhihirika mbele za watu, mtu baada ya kitu fulani kufanyika. Ni jambo fulani linalodhihirika mbele ya macho ya watu. Ni kitu fulani kinachodhihirika mbele ya kadamnasi ya watu. Aidha kitu hicho kikiwa kimefanyika sirini au kikiwa kimefanyika machoni mwa watu. Ni mambo yanayodhihirika mbele za watu, mtu baada ya kitu hicho au mambo hayo kufanyika, aidha sirini au machoni pa watu. Ni matokeo. Matokeo yanapotokea yanaweza yakasababisha urafiki au uadui. Matokeo nimesema ni nini? Ni mambo yanayodhihirika. Ni mambo yanayodhihirika mbele za watu au mbele ya mtu. Mambo hayo au jambo hilo likiwa limefanyika aidha sirini, na maanisha nini? Ukiwa umejificha huko au mbele za watu. Sijui tunaelewana?
Sijui tuko pamoja. Katika matokeo hayo yanaweza yakakufarakanisha na mtu au yanaweza yakakupatanisha na mtu. Inategemea na matokeo gani ambayo wewe au yule aliyoyatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasemaje? Matokeo ya dhambi. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa 17. Mwanzo 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuambia nikisema, nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Anasema kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Nikasema matokeo hayo yanaweza kusababisha uadui baina ya mtu fulani na mtu fulani. Yanaweza yakasababisha uadui baina ya kikundi fulani na kikundi fulani. Naomba tuwe pamoja tafadhali. Matokeo hayo yanaweza yakasababisha uadui baina ya mtu fulani na mtu fulani, baina ya kikundi fulani na kikundi fulani. Hebu twende tukaone ule mstari wa 15. Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Huu ni uadui ambao Mungu ameuweka baada ya watu hao kufanya dhambi, kufanya kinyume na maelekezo ya Mungu aliyowapa. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Tumetoka kusoma andiko gani? Mwanzo ngapi? Mpaka mstari wa ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Hapo tumeweza kuona baada ya Mungu kuwapa maelekezo, kuwapa maagizo, Adam akafanya tofauti na maagizo ambayo Mungu aliyompatia. Matokeo yake tuliweza kuona ile dhambi ambayo iliyotokea pale iliweza kusababisha urafiki, si ndio? Iliweza kusababisha nini? Uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uliweza kuweka uadui kati ya Mungu na mwanadamu. Uliweza kuweka uadui. Kwa sababu gani? Ni dhambi ile ambayo mwanadamu aliitenda. Ni dhambi ile ambayo mwanadamu alifanya. Ni mambo ambayo alifanya tofauti na maagizo ya Mungu aliyoyatoa. Mungu alifikia hatua mpaka akamfukuza mwanadamu. Kwa nini amfukuze? Kwa sababu ya ule uadui ambao dhambi iliyofanyika. Bwana Yesu atusaidie. Sijui tunaelewana?
Unapofanya dhambi ya aina yoyote ile ukiwa sirini, ujue kuna matokeo hasi yatakayotokea. Nilitangulia kusema katika matokeo yapo ya aina mbili. Nikasema yapo hasi na yapo chanya. Nikazungumza juu ya wanafunzi. Mwanafunzi anapokuwa shule, matarajio yake aweze kupata matokeo hasi, si ndio? Si ndio? Aweze kupata matokeo hasi, si ndio? Aweze kupata matokeo chanya. Huyo mwanafunzi anayetaka apate matokeo hasi, ubongo wake hauko vizuri. Lakini mwanafunzi anayejielewa, mwanafunzi anayejua nini amefata shule, anatarajia aweze kupata matokeo chanya. Amina. Katika hayo matokeo, wengi tunafurahia kupata matokeo chanya. Lakini linapotokea tokeo hasi, ilo hasi linaweza kusababisha ugomvi mkubwa sana katika familia, ugomvi mkubwa sana katika jamii inayotuzunguka, ugomvi mkubwa sana katika maisha yetu. Kama ilivyokuwa kwa Adam. Matokeo ya dhambi aliyoifanya yalileta mambo mabaya sana katika dunia hii. Biblia inasema michongoma ikaota. Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, ukisoma vizuri kwa maelezo haya, hakukuwa na michongoma, si ndio? Hakukuwa na miba, si ndio? Lakini ukiendelea kusoma utaona Biblia inasema kwamba michongoma na nini vitakuotea. Maana yake havikuwepo kipindi hicho. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Unaweza ukajifariji, ili Bwana mchungaji wangu anioni, ili Bwana mzee wangu wa kanisa anioni, ili Bwana sijui askofu anioni, lakini matokeo yake utayaona tu. Hata kama unafanya uko sirini, utayaona. Hata kama unafanya uko peke yako, matokeo yake huwezi kuzuia matokeo, utaona. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Mwanzo hiyo hiyo 3:22 mpaka 24. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Ni kwa nini Mungu afanye hivyo? Kwa nini Mungu alifikia hatua mpaka akamfukuza mwanadamu, angali ni yeye mwenyewe aliyesema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu? Ni kwa nini alichukua hatua hiyo? Ni kwa nini alichukua maamuzi hayo? Ni kwa sababu ya ile dhambi ambayo huyu mwanadamu aliifanya. Ni kwa sababu ya matokeo yale ya dhambi ambayo huyu mwanadamu aliifanya. Matokeo yalikuwa ni hasi. Ndiyo maana Mungu alichukua maamuzi ya kumfukuza mwanadamu huyu. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukafanya mambo yako yasiyompendeza Mungu ukidhani ya kuwa huonekani, lakini matokeo ndiyo yatakayojieleza. Matokeo yake ndiyo yatakayojieleza kwamba wewe ulikuwa unafanya nini. Wewe ulikuwa unafanya nini? Tunaweza tukawa tunapiga kelele hapa, tunafundisha, tunaeleza, lakini wewe ukasema sasa hivi niko mimi peke yangu huku sionekani. Aidha umesafiri, umeenda somewhere, umeenda Arusha, umeenda wapi, huku bwana Askofu Njawike anioni, huku bwana mchungaji anioni, huku bwana mzee wa kanisa anioni, huku bwana fulani hanioni. Ukafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini je, Mungu naye hakuoni? Mungu naye hakuoni? Anakuona. Kibaya zaidi, unajidanganya kwamba huonekani, lakini Biblia inasemaje? Atatufunulia, atafunua watumishi wake. Ndio maana unaweza ukashangaa unafanya huko alafu unasikia simu, kiangalia ni askofu. Halo mwanangu, uko wapi? Halo mwanangu, uko wapi? Ah, niko sehemu fulani. Unamdanganya. Unafanya nini hapo? Oh, mimi sijui nafanya kitu fulani. Kumbe Mungu ameshaongea naye, ili kudhihirisha hilo anakupigia simu na kujua je, ni kweli. Na unapoona simu yake moyo wako unakwenda mbio, unasema da, sasa nisemeje hapo? Bwana Yesu atusaidie. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Matokeo ya dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, si kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Haya ni matokeo ambayo Kaini alimtenda ndugu yake Habili. Wakati anamuua hakukuwa na mtu mwingine bali walikuwepo wawili, si ndio? Si ndio? Alikuwa yeye Kaini na ndugu yake Habili. Akafanya dhambi ya kumuua ndugu yake, akijidanganya na kujifariji kwamba hakuna mtu anayeniona. Lakini matokeo ya ile dhambi, ya ile damu ambayo Kaini alimwaga, yaliweza kusababisha mambo mabaya zaidi katika maisha yake. Mambo mabaya zaidi yaliweza kusababisha katika maisha yake. Ni dhambi ile ambayo aliimwaga, ni dhambi ile ya ndugu yake ambayo aliimwaga, yaliweza kumsababishia maisha yake yakawa ya shida. Sijui tunaelewana? Swali linakuja, kwa nini wewe unatenda dhambi? Kwa nini mimi ninatenda dhambi? Kwa nini yule anatenda dhambi? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura Hebu soma hiyo hiyo kwanza kabla tujaingia waraka wa pili. Soma hiyo waraka wa kwanza wa Yohana, hiyo sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unatenda dhambi kwa sababu hukuzaliwa na Mungu. Lakini pale unapozaliwa na Mungu, Biblia inasema huwezi kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Unakuwa kiumbe kipya. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu inakuwa ndani yako. Pale unapotaka kufanya kitu fulani, kuna saini, kuna signal, kuna alamu. Alamu inakupigia. Kwa nini fulani unataka kufanya hili? Acha, haimpendezi Mungu. Na hata amani ndani ya moyo wako inakosekana. Ile alamu ambayo inayokupigia ndani ya moyo wako inakukumbusha, mwanangu, usifanye jambo hili, halimpendezi Mungu. Lakini unapoona mpaka mtu anafanya jambo fulani, maana yake ile hofu ya Mungu ndani yake haipo. Hofu ya Mungu ndani yako haipo. Hiyo hofu ya Mungu unaipataje? Hiyo hofu ya Mungu unaipataje? Unamwona mtu mpaka anaamua kufanya jambo fulani. Unamwona mtu mpaka anaamua kufanya kitu fulani ambacho iko kitu hakimpi Mungu utukufu. Ni kwa nini? Kwa sababu hofu ya Mungu haimo ndani yako. Hofu ya Mungu haimo ndani yako. Haimo. Sijui tunaelewana? Sijui tunaelewana? Ni kwa nini sasa hofu haimo ndani yako? Unajua kwa sababu gani?